Kwa yule bwana pepo lile likani challenge. Likasema huyu kaamini Yesu, sina tatizo, kaokoka, sina tatizo. Hajawahi kunikataa. Siku akinikataa, mchungaji, ninaondoka bwana. Lakini hapa unatumia ubabe, nataka kunionea, siondoki ng'o. Dada kalala chini mpendwa pale. Nikaangalia mbinguni, nikaangalia duniani. Hapa naendelea kukemea ama natumia staili gani? Neno la maarifa likasema mrudishie akili. Usiendelee, mrudishie akili yake. Kaambia kwa jina la Yesu akili yake rudi. Binti nyanyuka, akanyanyuka. Anashtuka yule dada, ni mpendwa wa Assemblies of God, kujikuta chini akashangaa. Na mchungaji na pepo, nikamwambia hapana, huna pepo, ni maji mambo, ni vijimambo tu. Kwani nimeanguka? Nikamwambia hapana, sasa unatembea barabarani umepigwa vumbi. Mguu haujakatika huu. Nikamkumbusha habari ya Morogoro, nikamkumbusha habari ya Forest, nikamwambia sasa zoezi ni moja, inua mikono. Akakumbuka yule mwanamume shombe shombe, kumbe ilikuwa jini mtu. Nikamuingia kwa neno asante. Na wewe leo ukiambiwa mrembo jambo unasema asante. Unafikiri umempotezea mtu, kumbe ndio nimekubali. Ukataa ni hapana. Ndio ni ndio na hapana ni hapana. Asante, mtu anakuambia ufu unasema asante. Kuna matatizo mengine tumeyaokota barabarani kwa kutokufundishwa vizuri. Kama jambo kubaliane nalo, jibu ni hapana. Ni mrembo hapana, hayakuhusu urembo wangu. Lakini ukisifia hapo ndo nakula na kidole huku unasema asante. Piga mswaki. Kwa yule dada akamwambia kosa lako ulisema asante. Hebu nyosha mikono hapa. Akanyosha. Tukagonga sala ya toba pale ya maana. Kiufundi ufundi. Nikamkirisha, akamkataa huyo shombe shombe yule. Kwa hiyo alipokataa akaanguka tena. Nimekwisha. Nimekwisha. Naondoka. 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 Dada amefunguliwa sasa, kaolewa na watoto watatu. Aliokoka akiwa mdogo. Toka darasa la pili ni mlokole. Lakini shetani kamng'ang'ania kwa sababu hakuna aliyesema nakataa.